Mungu atubariki sana. Naomba tuketi na ufungue kitabu chako kwa ajili ya maneno mazuri ya Mungu. Hallelujah. Of course, theme tulionayo katika conference hii ni tupate wapi mtu kama huyu? Sema tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Ni kweli akina Bezaleli wapo, lakini wapi wanapatikana? Wapi wanapatikana? Wapi wanapatikana? Leo tutafahamu. Leo tutajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaanza ufunguzi wangu katika column tofauti tofauti. Nitakuwa na column kama tatu. Nitafanya column A na column B na column C. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah tena. Yes. Nitaomba nisome maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 41, 41. Tuanzie hapo, Mwanzo 41, Mwanzo 41. Kama umefika pale unaweza kusema amen. Tutaisoma yote moja ili upate picha ya kile ambacho Mungu anataka kusema na sisi katika siku ya leo. Haleluya. Nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto. Sema Farao akaota ndoto. Na tazama, amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakala wale ng'ombe wabaya waliokonda, wakala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota tena mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka. Kumbe ni ndoto tu. Sema ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wa Misri na watu wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria ndoto yake. Basi mkuu wa waonyeshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Haleluya. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akaniita nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari. Mimi na mkuu wa waokaji tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania. Sema kijana Mwebrania. Sema kijana Mwebrania. Aha, tunaanza kuona kina Bezaleli wanapatikana wapi? Aha, ni Mwebrania huyu, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia naye akatufasilia ndoto zetu. Akamfasilia kila mtu kama kuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasilia ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakampelekea upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasilia. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. This is God promotion. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, Katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakajilisha manyasini. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao dhaifu, wakapanda baada yao dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri, sijaona kama hao kwa udhaifu. Nitaruka, nitasoma mstari wa 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao, nayo Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na wale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja, na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa ni upepo wa mashariki, yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi, kwa sababu ya njaa itakayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo la Mungu amelithibitisha, na Mungu amelitimiza, atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima. Mtu wa akili na hekima. Halo? Mtu wa akili. Tumejifunza kwa habari ya kina Bezaleli. Aha. Kumbe anayetafutwa hapa ni mtu anaitwa Bezaleli. Aha. Yusufu anasema hivi. Basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Kwa hicho chakula kitakuwa akiba kwa nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri. Nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo, sema neno hilo, likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wote. Then Biblia inamaliza kwa kusema katika mistari hii mitatu, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye kuweza kutatua matatizo ya ulimwengu huu? Tupate wapi mtu kama huyu wa kuweza kusimama kwenye nafasi yake katika huduma ambayo yuko chini yake? That's the Bible says. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufanikisha, amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe Bezaleli. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu itakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumshangilia Bwana kwa maneno mazuri haya, kwa sababu ya kile anachoenda kukifanya, kwa sababu ya kile ambacho anaenda kutuhudumia katika siku ya leo. Haleluya. Column A, nataka uandike hii. Mafanikio yoyote yamejificha kwenye utatuzi wa matatizo, aidha ya watu, aidha ya huduma, aidha ya jamii, ama aidha ya taasisi. Kwa kama wewe ni mfanyakazi wa taasisi fulani, nao unaanza kuelewa kwamba mafanikio yamejificha kwenye kutatua ama kwenye kuleta solution kwenye changamoto iliyopo sehemu husika. Come on. Kuna mtu ananielewa? Mafanikio yamejificha kwenye kutatua matatizo ya watu. Kufanikiwa kwako kihuduma kunategemeana na unatatua vipi mahitaji ya kanisa hilo ambalo uko hapo, ama ya field ambayo Mungu amekupatia. Kama wewe ni mchungaji ama mchungaji msaidizi, una participate vipi kwenye kuleta masuluhisho sehemu uliopo na sio kuleta makwazo sehemu uliopo. Praise God. Kuna mtu anaelewa? Kwa sababu mafanikio ya kwanza yamejificha hapo. Unataka kuheshimiwa na Mungu na wanadamu. Biblia inasema Farao akasema ili jambo, Biblia inasema ili jambo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Haikuwa kwa Farao peke yake, ilikuwa kwa Farao na kwa watumwa wake. Sasa unataka kuheshimika kwa Mungu na kwa wanadamu. Mungu huyatumia matatizo kutuheshimisha. Mungu husababisha mambo ili watu wagundue sisi kuna vitu gani viko ndani yetu. So popote penye matatizo, kwa habari ya huduma, kwa habari ya taasisi, kwa habari ya kitu chochote ambacho Mungu amekuweka kwacho, hakikisha unakuwa mleta matokeo, mtu wa kusawazisha pale ambapo kuna milima. Usiwe mtu wa kusababisha makwazo kwenye huduma ambayo Mungu ameitia watu wengine. Na leo tutaona kwa habari ya Yusufu na Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo hapo Mungu anataka kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. That's a point number 1. Mafanikio yamejificha kwenye utatuzi wa matatizo ya watu. Hii ilikuwa ni kwa habari ya Mwanzo 41:15 kama ambavyo tumesema. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasilia. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasili. Hakukuwako hata mmoja. Kumbuka, hapa kulikuwa kuna waganga, hapa kulikuwa kuna wasomaji nyota, hapa kulikuwa kuna watu ambao wameajiliwa kwa ajili ya hii kazi. Na Farao anasema sijaona. Maana yake ni nini? Kwenye huduma tulizopo, Bwana Yesu asifiwe, mara nyingine tunaweza tukawapa watumishi wa Mungu mizigo kwamba ni mtumishi wa Mungu ana pesa, so money inaweza kufanya kila kitu, which is not true. Kwamba tupo wengi, sasa kwa nini mimi pia nihusike kwenye hili jambo? Kanisa lita provide kwa ajili ya sadaka ili hawa watu waweze kuwezeshwa kwenye kitu fulani. Hii Biblia inatuonyesha ili Yusufu awe promoted ni lazima kuwa kuna watu eneo hilo ambalo wameitwa mahususi kwa ajili ya hilo eneo, lakini pia lazima iwepo changamoto. Hivi vyote viwili vinafanyika kama qualification kwa ajili ya kumthibitisha Yusufu. You know, God never called the qualified, but qualify those who calls. Mungu hawaiti waliothibitishwa, ila anawathibitisha walioitwa. Come on, unaelewa hicho ambacho Mungu anachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu? Nimekwambia number 1, mafanikio yoyote kihuduma, kiuchumi, kwa namna yoyote ile yamejificha kwenye utatuzi wa matatizo ya watu. Na hapo ndipo ambapo Mungu ana raise watu. Unapokutana na changamoto yoyote ya kihuduma, fanyika baraka na fanyika kuwa msaada kwenye hiyo huduma, ili ufanyike kuwa baraka, ili Mungu akuinue. Nimeshuhudia haya kwenye maisha yangu. Ni rahisi sana kuchukulika kawaida ukiwa umekaa kiti cha mwisho, lakini ni rahisi sana kuheshimika ikiwa utatumika katika nyumba ya Kristo, kwa sababu kwanza watu wa Mungu wanatambua uwepo wako. Kwenye makanisa yetu mara nyingi kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa na minong'ono ya chini chini. Aha. Unasikia watu wanasema, unajua pastor anampendelea sana fulani. You know? Pastor anampendelea sana mtu fulani. Au unajua pastor na watu wake. Of course, kweli kabisa. Musa na watu wake. Hiyo ni kweli. Lakini sasa kuna ile huyu Musa uliye naye, Mungu amembariki kumfanya kila mtu kuwa wa kwake. Ni wewe tu kujiconnect kuwa karibu. Come on. Kuna mtu anaelewa? Unahitaji kupokea mafuta. Iko hivi. Biblia inasema hivi, mafuta yaliyokuwa yanashuka katika mlima Hermon yalikuwa yanashuka yanatoka kichwani, yanafuatisha mabega, then yanakuja mpaka kwenye miguu. Maana yake yule aliye connected ndiye ambaye anahusika nayo. Mara nyingine baraka walizonazo wazazi wetu wa kiroho sio mahususi kwa ajili yao. Hii ni kwa ajili yetu. Aha. Hii ni kwa ajili yetu.
Kuna neema ambazo unashangaa watu wengine mbona wanaenda tu, lakini ni kwa sababu wameshikamana vizuri na baba zao wa kiroho. Sio kiasi kwamba yale mafuta yanaposhuka, sababu kumbuka mafuta hayakai juu, yanashuka chini. Ndio maana hata baba zetu wa kiroho nao pia wana baba zao vile vile. That's important. Lazima uwe na baba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nani? Lazima uwe na baba yako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na baba. So, namba mbili. Mara ya kwanza nimekuambia mafanikio yote yamejificha kwenye utatuzi wa matatizo ya watu. Namba mbili, huduma yenye matokeo makubwa ni ile yenye mguso, inayogusa maisha ya watu na moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena. Huduma yenye matokeo makubwa ni ile yenye mguso, inayogusa kwanza, inayomgusa Mungu na kugusa maisha ya watu. Mwanzo 40. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa kwanza hadi wa 12, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo yote, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wakamkosea Bwana wao. Mfalme wa Misri Farao akawaghadhabikia maakida wake. Then hao watu wa Mungu, Biblia inaendelea kusema hapa, sitaki nisome sana kwa sababu ya muda. Wakaenda jela. Walipokuwa katika kifungo, wakakutana na mtu anaitwa Yusufu. Tumekwisha kusoma pale. Then Biblia inasema hivi, huyu mtu wa Mungu, huyu Farao wakati alipooteshwa ile ndoto na akakosa mtu wa kumfasiria ile ndoto, kitu kilichotokea ni kitu kimoja. Alipokuwa akielezea na kujuta kwamba sijapata mtu wa kuweza kufasiri, japokuwa nimeajiri watu, japokuwa nimezungukwa na watu. Aha, kumbe isikuogopeshe sometimes sehemu ya mafanikio ukaona kama hiyo sehemu imejaa na ina utoshelevu, kumbe hiyo sio kitu. You have to go. Biblia inasema hivi katika Yoshua 1:3, popote ambapo mtaweka miguu hapo ni pa kwenu. So, walikuwepo watu mahususi kwa ajili ya kufasiri ndoto, lakini ikashindikana kwa sababu kuna mtu alielewa kuna nafasi pale. Aha. Then akatembea kuifuata hatima yake. Siku zote unajua tumejidanganya sana kwamba tunazisubiri hatima. Hatima kutokana na Yoshua 1:3 hatuisubiri. Hatima tunaifuata. Kuna msemo mmoja nilikuwa napenda sana kuusema. Nilikuwa naambia watendaji kazi wa mahali fulani, naambia hivi, nyie twende tu, tutakutana na Mungu mbele kwa mbele. Wewe unafanya kazi na uone Mungu afanya kwenye maisha yako, wewe unalala njaa, twende tu, twende tu, twende tu. Natafuta kazi lakini sipati kazi. Twende tu, uendelea kutumika. Tutakutana na Mungu mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa Mungu, huyu Farao wakati anauliza na anasikitika kama nimekosa mtu wa kunifasiria ndoto hii, nafanya nini? Ndipo ambapo kuna mnyweshaji wake mmoja. Sema mnyweshaji wake. Akaongea akasema, Bwana wangu, ninayakumbuka leo hii makosa yangu. Kwa sababu kuna mtu nikiwa jela alitatua changamoto niliyokuwa nayo, na aliniambia nikija ufalmeni nimtaje, lakini sikumtaja. Na kutajwa kwa sababu haikuwa kusudi, kwa sababu Yusufu hakuitwa kuwa mtafsiri ndoto. Halo, kuna watu leo hii wamekaa nafasi zisizokuwa za kwao. Kuna mtu kwa sababu ametolewa kule alikokuwa, wamemtupa shimoni, yeye akaona huenda hatima yangu ni hapa shimoni. But the Bible says God never showed Joseph the pit. Hakumuonyesha shimo. Haikuwa hatima, sio picha ambayo Mungu alimuonyesha Yusufu. Ndio maana Yusufu alisema hapa sio pa kwangu. Alipofika wakati amefika katika nyumba ya Potifa, ni rahisi sana mtu kusema alo, nimetoka kwenye tabu, sasa nimefika, kwa sababu nimekuwa bosi wa ile eneo. Lakini sipo ambapo Mungu amekuita. Aha. Huyu mtu anamwambia Farao, anamwambia nimekumbuka leo makosa yangu, sikumtaja kuna mtu, kwa sababu wakati wake umefika, leo nitamtaja. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua nini kilichotokea? Akasema yupo mtu, yupo mtu, yupo mtu kwenye ile changamoto uliyokuwa nayo, yupo mtu, yupo mtu, Yupo mtu, na ndio ambayo nataka katika jina la Yesu ikawe kwako. Wakati ambapo imefikia wakati wa promotion, Mungu anapotafuta mtu wa kumpromote, uwe wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Acha watu waseme yupo. Yupo kijana mmoja alitatua, ana roho ya Mungu ndani yake, aligusa maisha yangu. Tunazungumzia huduma yenye mguso, ni ile inayogusa maisha ya watu na moyo wa Mungu. Hawa watu waliguswa. Then imefikia wakati wa mgusa kuguswa na yeye. Ushaona hiyo eh? Mguswa naye anagusa. Haleluya. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo usishangae wakati unagusa maisha ya watu, wewe sikuumize. Mimi najifunza mengi sana kwa baba yangu Apostle Gideon. Ni mtu wa kutoa sana. Alo sasa kutana na mtu mtoaje kama huyu. Sasa kutana na mtu mnyenyekevu kama huyu. To be honest, let me be honest leo. Na naongea hii mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaona kabisa kuna vitu haviendi sawa sawa. Hii toboa kweli hapa. Hii inaendaje? Kuna vitu huelewi inakuaje. Lakini Mungu anamtumia mgusa. Ndio maana anasema hivi, ipo siku ukimwona baba yangu ndo anatajwa kwenye list ya Forbes, tajiri namba 1 Mwanza nzima na Tanzania, usishangae. Haleluya. Kwa sababu unajua kuna wakati Yusufu alisema, mimi nagusa tu maisha ya watu, yani nagusa tu. Afu siguswi. Hii ikoje? Eh? Mimi mbona natoa tu? Afu mimi hamna mtu anatoa. Niko kanisani, najitoa sana. Ila mbona hamna kinachotokea? Hivi hawanioni? Tunakuona. Ila time yako wewe hukuitwa kuwa mnyweshaji au hukuitwa kuwa mtu wa kutafsiri ndoto. Time yako ikifika, Biblia inasema mgusa akaguswa. Haleluya. Mgusa akaguswa. Akamwambia Farao, kuna brother mmoja yupo kwenye hii ndoto. Huyo sasa anafaa hapa. Huyu hakufaa kwenye ile kuwa tu mmoja kati ya wale waajiliwa kwa ajili ya kutafsiri ndoto kama hizi. Huyu hakuitwa kwa ajili ya hiyo. Now this is the time. Biblia inasema wakamfuata Yusufu. Alikuwa amekondeana. Alikuwa na minywele mingi. Aha. Alikuwa hana maisha. Now Mungu amempromote. Yusufu huyu hapa. Yusufu alichokifanya, kama alivyoyagusa maisha ya watu hawa, ndivyo ambavyo aliyagusa maisha ya Farao vile vile, akayagusa na maisha ya nchi ya Misri. Unajua nini nataka kuzungumza? Ama unajua nini Mungu anachotaka kusema? Kabla hujanufaika na uwepo wa kanisa ulilopo, lazima kanisa linufaike na uwepo wako kwanza. That is heavy. Kuna mtu hawezi kuelewa hiyo. Lakini kabla kanisa haujanufaika na kanisa, lazima kwanza kanisa linufaike na wewe. Biblia inatuonyesha Yusufu, this Joseph, aliyagusa maisha ya wafungwa, hakuishia pale. Akayagusa maisha ya Farao, hakuishia hapo. Akayagusa maisha ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza imesimama mbele ya huduma nyingi. Wache watu waseme yuko wapi yule mtu? Man, I hate this. Nachukia sana hii. Niko kanisani ni kama sielewi nini kinaendelea. Alo, nachukia sana hiyo. Mimi niko katikati kule. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amani iwe nanyi. Amen. Hiyo nachukia sana hiyo. Sababu unajua raha ya kuwepo kanisani ni utumike. Wanaotumika wanaelewa. Mwaliko ukialikwa usitumike, you will feel bad. Kwani kwa nini? Kwa sababu sio kwa ubaya, kwa sababu ulichoitiwa hujakifanya. Sasa ukiona kitu ulichoitiwa, ukiona kuna kitu fulani hujakifanya, hujue sio cha kwako. Na ukiona huumii kuwa mahali fulani ambapo hapasongi mbele, hapo sio pa kwako, ondoka mapema sana. Katafute sehemu ambayo unaweza ukaumia kwamba hapa tutakuwa tutoke sehemu 0 kwenda 100.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni pianist, wewe ni drumist, wewe ni protocol, wewe ni mwalimu wa kanisa, wewe ni assistant pastor, hakikisha maumivu yako ama kilio chako ni kuhakikisha huduma ya mahali hapo inasonga mbele kwanza. Alafu wewe pia Mungu anakuja kukupromote. Kama Yusufu, Biblia inavyosema, kabla Yusufu hajafanywa kuwa waziri, alifanya kwanza Misri iwe nchi ambayo itakuwa kimbilio la nchi zote wakati wa njaa. That's the Bible say. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hujanufaika na uwepo wa kanisa lako, kwanza lazima kanisa lako linufaike na uwepo wako. Kwa hiyo una kitu gani ambacho unaofa kanisa? Hebu muulize jirani yako, wewe ni kitu gani unaliofa kanisa lako? Sababu hatusogei, tuko pale tu. Lakini sio kwamba hela ni changamoto. Watu hawapatikani kwa wakati. Kanisa linahitaji upatikanaji wako tu, alafu Mungu anaachilia. Unajua wakati mimi, huu ni ushuhuda napenda sana kusema, wakati sijafanya kongamano mwaka jana hapa Mwanza la maombi ambao tulifanya mwezi wa 5, mimi nilikuwa sijui kama Mungu amenipatia ile neema ya kuomba namna hiyo au nina nafasi yangu kwenye eneo hilo la maombi. Sikujua kama na siti yangu hapo. Kuna siku tu kwa sababu nilikuwepo kanisani, Mzee Chavala, sasa wewe si ndio upo eh? Aha. Sasa wewe kijana Isaac, leo utaongoza maombi. Nakumbuka tulikuwa tunatoka radio, alikuwa na kipindi kila Jumamosi kinaitwa Akili za Maisha. Mimi ndio videographer. Kwa hiyo ninashuti pale. Nimechoka. Lakini tunafika church, unaambiwa sasa hakuna mtu, wewe ndio utakayeongoza maombi. Na unaona huyu jamaa aliyesimama kwenye kamera, ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo saa nzima umesimama na tena inabidi tena usimame tena. Ndio maana watu kama hawa wakisimama wanasimama kweli. Shauri yako. Kwa sababu wanajua how to stand. Mtu aliyepita njia ile ile, siku kimtoboa macho anapita. Hata umletee story gani anapita. Kwa sababu anaelewa. Ndio maana wale watu tunaowaita wana, sonship inakuja, sitaki kugusa huko sana. Wana hata uambie vipi kuhusiana na baba zao wa kiroho, hata uwaseme vipi kwa maneno mabaya, hawezi kuambia kitu, kwa sababu wanaelewa huyu ni nani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Alipita hapo. Nataka nikwambie hii siri. Mtu ambaye leo hii ni imara, ambaye hawezi kumsema mtumishi wa Mungu, kwanza alianza kumsema mtumishi wa Mungu. Kwa unapokuja kumsemea mtumishi wa Mungu, unamsemea anayejua kusema. Sasa wewe unasema nini? Yaani is mjuaji na mjuzi. Hata mimi nilikuwa huko brother. Wakati ule nilikuwa nasema nilikuwa sijui. Sasa nimejua, niko hapa. Unaweza kuniambia nini kuhusiana na mchungaji wangu? Huyu ndio baraka yangu, sababu nimejifunza ili nifanikiwe. Mafanikio yangu yana depend na sehemu niliyopo. Mafanikio yangu ya kimaisha, ya kiroho na yote ya kijumla yana depend na mafanikio ya babangu wa kiroho. Siwezi kupita ile link pale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unaweza kugundua kumbe kama anahitaji kufanikiwa zaidi, lazima nimuombee babangu wa kiroho afanikiwe zaidi ili nifanikiwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yaani sikubabaishe. Kanisa lina watu wengi. Uwepo wangu utatambulikana vipi? No. Fanya kazi yako afu uone nani anakutambua. Biblia inasema Farao akatambua. Na Yusufu akapata favor. Biblia inasema akapata kibali mbele ya Farao na mbele ya watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie hii haraka haraka. Nimalizie hii haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Namba 4. Thamani ya kanisa inapanda kutokana na kupanda kwa thamani ya huduma yako. Wewe kama mwimbaji, wewe kama mtu wa media, wewe kama muhasibu, wewe katika nafasi yoyote ile ambayo Mungu amekuweka, kama uko kwenye ungo ya siasa, kama uko kwenye ungo ya kwa namna yoyote ile ambayo Mungu amekuita, thamani yako inavyozidi kupanda ndivyo kanisa lako pia linapanda thamani. Ndio maana kwenye taratibu za kanisa, kila kanisa lina desturi. Uvaaji wako unatafsiri kanisa lako likoje. Ndio maana watu tunawaambia watu kabla Kabla watu wengine wapya hawajaje, hakikisha uko sawa sawa. Hakikisha uko, kwa sababu watu wapya wanavyokuja, wanakuja wanafuatisha kile wanachokikuta. Wamekukuta wewe ni mtu rafu, watakufuatisha hivyo hivyo. Sasa pale mbona kawaida tu. Pale hamna noma wala nini. Yaani pale ni fresh tu, wewe nenda unavyotaka, ni fresh kabisa, hamna noma wala nini. Pale Mungu yupo mwingi kabisa, hivyo hivyo ulivyo. That's why kwenye somo la wanafunzi ndio kuongelea hiki kitu. Wakati Yesu amewamezesha maono wanafunzi katika muda ule wote aliokuwepo nao, anamwambia hivi, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Yaani ni Yesu anawatuma wanafunzi kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Wanafunzi wanatumwa kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Maana yake ni hivi, kwa mwanafunzi sawa sawa na ulivyoelewa, sawa sawa na ulivyo. Maana yake kama wewe ni mjinga, katuletee wengine wajinga, kawalete wajinga walioko nje kanisani. Kama wewe una akili, katuletee wengine wenye akili kanisani. Mwanafunzi aende kuwaleta wanafunzi. So it depend wewe ukoje. Kama ni mpuzi utaleta wapuzi. Ndio maana ndege hawezi kufly pamoja kama hawakufanana. Sasa unaona watumishi wa Mungu nisingewapata tu hivi. Ni neema ya Mungu, lakini kuna kitu kingine extra. Walielewa tunaenda kwa mtu wa namna yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. So thamani yako inavyopanda, thamani ya huduma yako inavyopanda, ndivyo huduma ambayo uko chini yake pia inapanda. Column B. Hapa ninakwenda kumalizia, na nitaomba nimalizie hapa ili tuende kwenye session nyingine kwa haraka zaidi. Sisi ni watoto wa kike na wa kiume wa Mungu. Nataka uende na ile ile picha ya Yakobo pamoja na watoto wake 12. Katika watoto hao 12, wa kwanza aliyepata nafasi na neema ya kwenda kwa umbali mrefu na kuwa mmoja kati ya icon ya kwanza kabisa kwa familia ya mzee Yakobo alikuwa anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. And Yusufu ni mdogo, but Biblia ikatuonyesha ilihitajika aende faster kwenye destiny yake, kwa sababu kuna assignment special kwa ajili ya hiyo destiny. Bwana Yesu asifiwe. Isikunyime raha unapoona uko ndani ya kanisa na kuna watu wanakuja nyuma then wanaenda mbele yako. Isikupe shida, kwa sababu hatima yake sio ya kwako. I want to speak very very good na kanisa la Tanzania na kanisa la Mwanza. Nataka niongee na Yuda, nataka niongee na Yusufu. Yuda asingependa Yusufu aende mbele yake. Asingetamani Yusufu aende mbele yake. Angetamani iende kwa desturi. Anze mkubwa afate mdogo. Lakini ilikuwa tofauti kwa sababu kuna wakati wa njaa unakuja. Na Mwokozi si mtu mwingine, ni huyu mtu ambaye leo hii tuko hapa kumtafuta. Anaitwa tumpate wapi mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma kumekuwa kuna kukatishwa tamaa. Baba yangu yuko hapa, najua anaelewa, nao wametoka huko. Unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu mahali ulipo na unaona hakuna kitu kinatokea. Unakatishwa tamaa kimsingi, aidha na mazingira ama na maneno ya watu. Una kitu ndani yako Mungu ameweka, lakini hakuna mtu anayetambua hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na Yuda. Yuda nimemweka kwenye picha ya mtu ambaye anaweza kusema nimemjua Mungu kwanza kabla yako. Mimi ndio wa kwanza kuzaliwa. Kwa nitakufundisha. Tutaenda kwa experience, sio kwa instruction, which is not true. Na nataka niongee na hawa kina Bezaleli ambao Mungu ameweka roho yake ndani yao. Wakati unaendelea kuyafanya yote hayo, Mungu ameweka maono ndani yako. Usikatishwe tamaa na kitu. Usiache hayo maono yakafa. Hakikisha unayatimiliza. It depend tu wewe ni mtu wa jamii ipi, Usije ukakaa kwenye nafasi sio kwa ya kwako. Usije ukaenda kwa jirani ukasema ni nyumbani kwenu. Treatment itakuwa tofauti kabisa. Lazima uelewe. Kuna watu leo hii wanaonekana ni kama wathaminiki kwa huduma zao, lakini kwa sababu wako kwa jirani, hawako nyumbani kwao. Lazima utafute kwenu ni wapi, baba yako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwili wa Kristo si kwa ajili ya maslahi binafsi, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. So wakati Yuda, wakati unayepinga maono ya watu wengine, wakati unaporudisha nyuma watu wengine kwa utendaji kazi wako mbovu, wakati ambapo unazuia watu wengine kuendelea mbele kwa sababu unahisi time zao bado, nataka nikusisitize, Yuda usimuue Yusufu. Hem, geukie jirani yako mwambie Yuda usimuue Yusufu. Usimuue Yusufu. Yuda usimuue. Kwa sababu unapomuua Yusufu, njaa itakuua wewe. Kuna mtu bado hajaelewa. Yuda ikitokea ukamuua Yusufu, kutokana na mashauri yenu mlioshauriana na our brothers wengine, utakapomuua Yusufu, njaa itakuua wewe. Matamanio yatakuua wewe. Katika utendaji kazi wa Mungu, acha kabisa songo mbindo, wache watu waende kwa spidi zao. Na nataka wewe uliyeko hapa usikatishwe tamaa na mtu yoyote. Go speed as you can. Bwana Yesu asifiwe. Yuda usimuue Yusufu, kwa sababu yuko pale kwa kusudi kabisa. Ukimwona mtu ana maono, mfanye kama Yusufu, muache pale. Hakikisha unamsupport aende mbele. Unanisikia kanisa la Bwana? Hakikisha unainua watu wengine. Napenda sana style ya baba yangu Pastor Jack ni shahidi. Anapenda kutambua uwepo wa kila mtu. Na kama ni baba yako wa kiroho kweli, anatambua nini umebeba. Hii ipo pale unapokuwa nyumbani. Unapokuwa kwa jirani, wewe ni mtoto tu kama watoto wengine. Huwezi kuwa mwana. Siwezi kumkabidhi majukumu mtoto wa kwa jirani. Lazima nimkabidhi majukumu mwana, sababu anajua mimi nataka nini. Bwana Yesu asifiwe. So, na wewe Yusufu, Mungu atakapokuinua katika utumishi huu na haya mambo utakayoyapokea hapa, usimuue Yuda. Kumbuka, Yuda ana nafasi ya kumuua Yusufu, na Yusufu ana nafasi ya kumuua Yuda. Ziko mara mbili. Huyu wameshauriana na ukoo wao na ndugu zake. Huyu jamaa anaenda huyu. Kwa nini tumuinamie kwanza? Huyu anaendaje? Yaani kivipi yani? Yaani yeye ni nani kwani? Kwa nini yani? Yaani kwa nini yani kivipi? Unajua kuna watu tu ni kwa nini yani? Yaani vipi yani? Inakuwaje yani? Yaani how? Bwana Yesu asifiwe. Shauri linaanzia hapo la Yuda. Kwa nini? Afu Yusufu naye baada ya kujipata, baada ya kukaa kwenye kusudi, baada ya kuwa promoted, sasa ni waziri, naye ana nafasi ya kumuua Yuda. Kwa sababu kwanza anaweza kuwa na hasira kwamba hawa walitaka kunifanyia kituko hawa, sasa nimepata neema, naomba niwanyooshe. Lakini Yusufu hakufanya hivyo. You know what, Joseph? Nataka nikuite wewe mwenye maono kama Yusufu. Kwa sababu kwanza ni kijana mdogo, na wewe ambaye uko chini ya Yusufu alikuwa chini ya, na ndio nazungumza na wewe. Utakapopata nafasi ya utukufu wa Mungu, uishi wa unyenyekevu wenyewe, kwa sababu ndio umekufanya uwe pale ulipo. Yusufu, usimuue Yuda, kwa sababu utakapomuua Yuda, no salvation, no Jesus. Kuna mtu bado hajanielewa? Wakati hawa wanataka kumuua Yusufu, hawakujua kama kuna njaa inakuja miaka ya baadaye. Wakati huyu Yusufu amepata nafasi, anapotaka amuue Yuda, kwa sababu labda ya kulipa kisasi kwamba inakuwaje sasa hapa, kwa nini mlitaka kunifanyia vile? Huu ndio wakati ambapo Yusufu Haoni mbele kama kuna simba wa kabila la Yuda atapitia viuno vya Yuda. Now you come to your sense. Unaanza kuelewa kwamba katika viuno vya Yuda, kusudi la Yuda ilikuwa ni kumleta Kristo hapa. Ilikuwa ni kusababisha wokovu ambao tuko nao hapa leo. Lakini kwa macho ya nyama ulikuwa unaona mwenye nafasi ni Yusufu, lakini Yuda ni mbumbumu tu kama mbumbumu wengine. Ndio maana hutakiwi kuchukulia poa mtu yoyote. Yuda amebeba huo wokovu wenyewe. Yesu atapitia kwenye viuno vya Yuda. Wakati wa njaa, Yusufu amebeba huo utoshelevu wenyewe. So kanisa la Mungu tunategemeana. So Joseph don't kill Judah and Judah don't kill Joseph. Kwa sababu kupitia Yusufu Bwana atatupatia utoshelevu katika kanisa lake, na kupitia Yuda wokovu utakuja kwa wakati wake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Naomba nimalize session yangu hapa. Naomba nimalize session yangu hapa. Naomba nimalize kwa haraka hapa kwa sababu muda wetu umeenda. Hakikisha unasimama kwenye nafasi yako kama ambavyo tulisema kwa mara ya kwanza. Watu wengi wanang'ang'ania kukaa kwenye nafasi zisizokuwa za kwao. Ndio maana hatumuoni Mungu kwenye maisha yetu. Unahitaji kwenda umbali mrefu, lakini haupo stendi inayohusika na gari husika linaloweza kupeleka sehemu unayotaka kwenda. Mtu uliyeko hapa, kama hauna baba yako wa kiroho, hakikisha unamjua. Mtafute. Ukianza kufikia hizo level utanielewa. Mara nyingi tunakaa sehemu tunaishi hapa ndio nyumbani, lakini kumbe ni kwa jirani. Kaa kwenye position yako. Yusufu angekuwa easy man, ilikuwa anafia shimoni, lakini maono hayakumuita pale. Alipofika kwa Potifa, asi tumejifunza, hakuona kama amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alijua hapa sipo nilipoitiwa, japokuwa nimepewa kila kitu. Na wakati ambapo ahadi ya Mungu inamjaribu huyo ndugu, ndio wakati ambapo Mungu alikuwa kimya. Unaita lakini usikiwi. Unaweza kujiassess. Au dhambi ya miaka ile. I said, ile dhambi bado sijatubu. Halo. Ndugu, haupo nafasi unaotakiwa kuwa. Hivi huwa najiuliza, hii baba hii sio ikoje? Nitaomba niseme leo. Wewe ni mwana wa Mungu. Umeokoka jana au umeokoka miaka 10 iliyopita? Utasikia kwenye maombi. Navunja laana za ukoo. Hivi wakati unampa Yesu Kristo maisha yako, alichokuwa kazi yake ilikuwa ni nini? Unajua hata mimi sometimes huwa najisahau naomba, lakini baba najiuliza, hivi kazi ya ule msalaba ilikuwa ni nini? Hizi roho za ukoo zinatokea wapi? Lakini unakuja kugundua hatujasimama kwenye nafasi zetu. Hatujasimama kwenye nafasi zetu. Ndio maana unaona kuna watu wana comment wanakuambia sasa Daudi alikuwa ni mtu wa moyo wa Mungu. Hapa alikuwa anafanya vituko. Vile vituko vipi? Alikuwa anafanya vituko lakini amesimama kwenye nafasi yake. Usio kasema tu nafanya vituko yatakukuta. Usifanye vituko yatakukuta. Lakini pia licha ya kufanya kwake vituko vyake vyote vile, alikuwa ni mtu ambaye amesimama kwa nafasi yake. Alijua wapi ameitwa. Mtu wa Mungu, unapojua ama unapokuja kufahamu kwamba wewe upo sehemu gani, unaanza kuelewa unatakiwa kuwa bora kwenye eneo gani. Huwezi kuwa na kila kitu, huwezi kufanya kila kitu. You are the best on your area. So find out to know wapi Mungu amekuita kwa ajili ya utukufu wake. Unaweza kusimama hapo ulipo. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi na kumshukuru Bwana Yesu. Yes, Mungu tunakushukuru. Na tunataka kusema asante kwa uaminifu wako, kwa ajili ya introduction ambayo umetupatia kwa habari ya mtu huyu ambaye anatafutwa kwa ajili ya utukufu wako. Tunasema asante kwa ajili ya kanisa lako la Mwanza, kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania, kwa sababu kuna kitu umekusudia mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kuna watu wanainuka, kwa ajili ya kuhakikisha kuna watu wanapiga hatua, kwa ajili ya kuhakikisha kuna watu wanaingia kwenye ungo ya utukufu kwa sababu ya kile ambacho Kristo umekikusudia katika maisha yetu. Bwana, tuko hapa na tunasema asante kwa sababu Mungu hatutatoka kama tulivyoingia. Twaruhusu neema yako, twaruhusu nguvu zako, twaruhusu favor, twaruhusu new connection, new name na mavazi mapya kwenye maisha yetu kwa sababu ya kile ambacho umekusudia kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sawa sawa na ilivyokuwa kwa Yusufu, ndivyo itakavyokuwa zaidi kwetu leo, kwa sababu Bwana tumetambua wapi tunatakiwa kusimama na sisi ni akina nani. And from today we stand in our position so that mtu yule ambaye amekusudiwa aweze kupatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunakubariki, tunakutukuza kwa uaminifu wako, tukisema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu. Libarikiwe jina lako na litukuzwe.